Gaiwa shilingi 1000 napika kilo yangu naja freshi na watoto haunizuru, sijaumwa ntumbo, sijangiwa ni homa, niko nzuri tu. Sasa mkituambia kwa mchele ni mbovu, sisi tunaona maajabu, tunafaika nchi nzima huu.
Ni bei gani unanunua?
Ale
Shilingi ngapi unanunua?
Tunanunua shilingi 1000. Sasa kitu cha shilingi 1000 tunaona mageni hatukioni. Anayepata kitu cha shilingi 1000 aona haya mazingira mazuri. Watu watoka mbali wajanunua mchele, twapika twaja twesha. Jioni napata kugaiwa shilingi 1000, nachukua shilingi 1000 nda dukani napitiliwa na twesha. Sasa leo mtu mnavyokunja hivi, sisi tunaona tikilio. Tena twapika twaja. Sasa tukiona mchele ni mbovu, tunaona mageni na sasa shilingi 1000 mtu apiga mbio kutwa nzima sina mume. Ipata shilingi 1000 napata mwenyewe nafuaishika na watoto na ndugu zangu.
Sasa tuzama mama.
Hapo ila hatujakunya hapo kwa mambo ya maradhi mabaya. Tutumie wenye wetu. Mseto na pilau, na kama huna uwezo wa kupika pilau na mseto, upike mweupe na ukaulele watoto na watoto wakalala wakaamka wazima. Wale homa haikosi majumbani. Ila kwa mchele huo au tuzuru.
Shoka Shehe Omar. Unanipata? Huu mchele ilikuwa twala sie kwa sababu tumaskini wa Mungu. Muna wengine wajipata, wengine hatujipati, kama tujuavyo dunia sio yote. Lakini yule anayepata shilingi 1000 enda akachukua kwa kilo, akapata kilo 2, akachanganya na maharagwe, akala likapita na siku ile. Sawa? Siku ile fanyaje? Lishapita. Kama una nzuru, kawe nzuru, lakini kashajua kashafanye, roho ishapata kitu cha kula. Sawa?
Na huu mchele wasema ni mchuzi wa haragwe, mchuzi wa kawaida wa maji unauonaje?
Nzuri sana. Na wenyewe wataalamu wakiupika pilau wasema ni nzuri wanawake, maana sisi hatuwapikaji. Yaani wapikao watu wake. Lakini hasa wasema upike pilau, utakuja shiba yako, ila hakuna matatizo. Na hapa hapati kama matatizo yote kwa huu mchele, sijui yangine tu, kwa sababu mirazi tuenenda nayo binadamu.
Kizuri sina. Kama pesa nao kupata kile kizuri, mimi nataka kile kizuri lakini sina. Na mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe. Kwa hiyo kile unachokipata huhitaji ukakope. Ukienda ukikopa siku nyingine waathiriwa, watoto watalala na njaa, lakini watu sasa na sisi tunachukua huu tunakula ili angalau watoto wetu wajue tumpata chakula tu. Si kwa pia tukipenda, lakini twala kwa sababu tupate, tuambie watoto wetu waseme tunshiba.